It, trip, got it, got on it. Did I ever ask you to take me to go shopping in
Hi beautiful people, my name is Vanessa. Welcome to my channel. Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Please don't forget to subscribe and like this video. I would really appreciate. Okay, let's get straight into the video. Umeshawahi kujiuliza kwa nini unapata matokeo hayo hayo kwenye maisha yako regardless ya unachotaka kufanya au regardless ya unachokifanya? Swali jingine, have you ever wondered kwa nini kuna watu ambao wamesoma sana, wana elimu kubwa sana, wana masters, wana degree, wana PhD, lakini maisha yao ni duni? Halafu wakati huo huo kuna watu ambao hawajui hata mlango wa shule ulivyo, hawajui hata kusoma au kuandika, and at the same time wanatengeneza pesa nyingi sana kupitiliza. Have you ever wondered ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa paradigm. Paradigm, in a brief definition, ni mkusanyiko wa tabia au ni mkusanyiko wa ideas ambazo zinakuwa instilled kwenye ufahamu wetu. Tabia zinatokana na ideas au na mawazo ambayo yapo kwenye fahamu zetu, na ndio maana tunashindwa kupata matokeo tunayoyataka. Mfano, wakati tuko wadogo, wakati tunazaliwa, akili yake inakuwa iko wazi, ana uwezo wa kupokea chochote anachoambiwa, anapokea information from everywhere, wazazi, mazingira yanayomzunguka. Mtoto anakuwa programmed, au wote tunakuwa programmed wakati wadogo. We are all genetically programmed. Anakutana mama, anakutana baba, baada ya siku 280 wala umekuja duniani, si ndio? Kuna program ya genetically na program ya mazingira, na ndio maana mtoto huyu huyu akizaliwa Tanzania atajua kuongea Kiswahili fasaha, na mtoto huyu ukamtoa Tanzania ukampeleka China atakuwa na uwezo wa kuongea Kichina vile vile. Ni kwa sababu ya program ya mazingira, kwa sababu anakuwa amelelewa au amekuzwa na watu wanaongea Kichina au watu wanaongea Kiswahili. Hiyo yote ni program. Hiyo inaitwa paradigm. Kwa nini mtu unashindwa kupata matokeo unayoyataka? Kwa sababu kama nilivyosema, mtoto akizaliwa ufahamu unakuwa open kupokea chochote. Ikifika umri fulani, either miaka 4 au 5, I don't know specifics, ana generate conscious mind ya kufikiri na ya kureason. Na ndio maana mtoto huyo huyo kama ni mdogo unaweza kumdanganya nakuja sasa hivi, alafu usirudi. Alafu the next time ukafanya hivyo hivyo akaamini. Lakini anapozidi kukua anajua kureason. Okay, wewe unanidanganya, wewe haurudi kwa sababu hujai kurudi. Ana generate, let me take, ana generate thinking. The mind imegawanyika katika sehemu mbili. Conscious mind, si kama itaonekana. Conscious mind na subconscious mind. Huu ni mwili. Conscious mind ndio unayotumia kufikiri, unayotumia shule, unayotumia kudadavua, unayotumia kukubali kitu na kukikataa kitu. Alafu kuna subconscious mind. Subconscious mind hii ni emotional mind. Subconscious mind haijui kukataa, haijui kutofautisha kati ya kitu cha ukweli au kama kitu umekiimagine. Na ndio maana mtu unaweza ukawa na constantly unajinenea, mimi siwezi kufanikiwa, au mimi siwezi kufika hapa, au mimi sina hela, au mimi siwezi, mimi siwezi, siwezi, siwezi. Hata kama on your conscious mind unatamani kufanya kitu fulani, hauwezi kufanya kitu fulani kwa sababu umeshajiprogram hivyo, na subconscious mind haiwezi kukataa. Hiyo ndo inaitwa paradigm. Kwa hiyo huwezi kupata matokeo unayoyataka kama unafatisha tabia fulani, na tabia zinatokana na ideas. Na ndio maana mtu anaweza akawa na knowledge nyingi sana, akaenda shule sana, akasoma sana, lakini hawezi kupata matokeo, au ana struggle kwenye maisha, ana struggle kutafuta pesa, ana struggle kuishi maisha mazuri. Sio kwa sababu Hajui, hana knowledge ya vitu. Ni kwa sababu ya paradigm. Ideas zilizokuwa fed huku, either ni zamani au ni mwenyewe kwa kujua kwa kutokujua. Subconscious mind ina nguvu sana. Una uwezo wa kukataa information au kukubali information. Tunakutana na information nyingi sana, either ni kwenye maredio au ni TV au ni movie au ni social media au ni taarifa habari, lakini tunakuwa hatuna uwezo wa kukataa information hizo hizo. Kwa mfano, umefungua TV ukakutana na information inasema uchumi umeshuka sana, au nchi haina hela, au biashara hii haina hela, halafu ukakipokea tu ukashindwa ukakipokea, na tunakipokea kwa sababu tulivyokuwa program na subconscious mind haijui kukataa. Lakini ukiweza kuwa aware na ukaweza ku recognize na kuweza kukataa, okay, kama nchi haina hela hiyo ni wao, but that is a different story for me. Life inakuwa much better, I can say. Kwa hiyo una uwezo wa kukataa na kukubali taarifa yoyote inayokuja kwenye akili yako, kwenye maisha yako. Unabadilishaje programs unazo kichwani kwako? Kwa mfano, wewe unataka kutengeneza hela nyingi au unataka kuwa na afya au something as simple as unatamani kuweza kuwahi kuamka asubuhi, lakini hauwezi kuwahi, unashindwa kuamka asubuhi kwa sababu kila muda alarm ikilia una press snooze, una press snooze. Repetition is the key. Kwa hiyo unachukua karatasi, unaandika vitu ambavyo vinakuhinda wewe, vinakufanya wewe usiweze kufikia lengo lako la kuweza kuamka asubuhi. Kwa hiyo utachukua karatasi utaandika, mimi siwezi kuamka asubuhi mapema kwa sababu nina snooze alarm au yani hivyo. Halafu unachukua karatasi nyingine upande mwingine unaandika opposite ya ulivyoviandika huko, unaandika kwa wakati wa sasa. Hiyo inakuwa kama affirmation. Utaandika kama huku unashindwa kuamka mapema, sorry, huku utaandika mimi naamka mapema, au mimi si press snooze, au mimi alarm tu inavolia naamka and I stay out of bed. Halafu utafanya hivyo over and over and over over again. Subconscious mind yako inakuwa programmed through repetition. Kivipi? Kama mtoto ni mdogo, kwa mfano wote wakati tumezaliwa tulikuwa tujui majina yetu, lakini kila muda utasikia Vanessa, Vanessa, Vanessa. At first unakuwa hujui kama, nakuwa sijui kama jina langu ni Vanessa, lakini through repetition inakuwa iko programmed kwenye akili yangu kwamba okay, mimi jina langu ni Vanessa. Kwa the next time naitwa Vanessa nashtuka, okay, that's me. The same way repetition ilivyoweza ku put program kwenye akili yako, repetition inaweza kubadilisha program kwenye akili yako. Na najua kwenye kile conscious mind yako utaanza ku reason, ah, hii haiwezi kawa kweli. Yani kwa kurudia rudia tu na kuandika andika tu, kweli I can change your program and lakini just try it. Jaribu. Jaribu alafu utaona tofauti.
Do it!
Yeah, kwa sababu kama ulivyokuwa unavifanya havifanyi kazi, why don't you try something else? It will work out. Try something else, jaribu alafu. Yeah, kwa hiyo hivyo ndo unavyoweza kureprogram your subconscious mind na kureprogram your paradigm ambayo umekuwa program nayo. Your program inakuwa iko set akilini mwako. Utaangalia motivational video zote, utasoma vitabu vyote, utamaliza kusoma kitabu cha motivation au video motivation, alafu utafeel kwamba okay, I can do anything. Ile biashara nataka kufungua nitaenda kufungua, kitu nataka kufanya nitaenda kukifanya. Lakini ukishamaliza hapo, umeviacha hapo hapo. Kwa nini? Ni kwa sababu your conscious mind inataka kufanya, lakini subconscious mind ambayo ndo ina rule kila kitu kwenye maisha yetu na kila kitu kwenye miili yetu inakufanya ushindwe kufanya unachotaka kufanya. Unajua kabisa nikifanya hiki nafika sehemu fulani, au nikifanya hivi napiga hatua fulani, lakini unashindwa kufika hapo. Ni kwa sababu ya program uliyokuwa nayo kwenye subconscious mind yako. Ndio maana unashindwa kupiga hatua fulani. And the only way to reprogram hiyo mindset ni through repetition ya kujiambia kwamba unaweza. It may sound silly, I know. It may sound kama yani, come on Vanessa, unaniambia nini? Yani niandike Kwamba mimi na hela, mimi nitakuwa na hela, alafu boom. Yes. Just try. Wewe jaribu. Something will change. Utareprogram hiyo kitu kwenye akili yako. Sawa? Kama umezaliwa kwenye mazingira unaamini kwamba sisi familia yetu au mimi siwezi kufika mbali, hautafika mbali. Unless umeweza kuchange your program. You have to change program uliyokuwa nayo kwenye akili yako. Ukitaka kupata results tofauti lazima uchange program. Ukichange program utachange tabia, na ukichange tabia unapata results unazozipata. Kwa sababu unataka kwa mfano kuanza mazoezi. Unajua kwa sababu mimi kesho naamka naanza mazoezi. Imefika kesho huwezi kuanza mazoezi. Kwa nini? Kwa sababu kuna program some our minds ni kama computer. Kuna program somewhere, kuna flash iliyowekwa somewhere kwenye akili yako kwamba mimi mazoezi siwezi kufanya au mimi hiki siwezi kufanya. Kwa hiyo hata kama in your conscious mind, akili yako ya kufikiri unataka kufanya, huku kwenye subconscious mind, yaani itakuhinda. Kwa hiyo ukiona kuna upati matokeo unayoyapata, kaa chini jiulize kwa nini. Utapata tu majibu kwamba ni kuna program ya kitu fulani which I have to change. And the more you work on that, the more you get better results. Yeah. So, I think I'm done for today. Au kuna kitu nimesahau?
2 hours later.